Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia michezo ambayo inatokea katika kipindi hiki ni pale bungeni wanapojadili kwamba ligi ishie hapa na Simba Sport Club na wale wanaotakiwa kushuka daraja wasishuke, lakini Simba Sport Club wapewe kombe na mshindi wa kwanza na watatu hivyo hivyo wapewe kombe kulingana na ligi ilivyokuwa imekuwa na msimamo wa ligi kama inavyosema, yani kwamba Simba ya kwanza, ya pili Azam itakayofuata hiyo ya tatu ipewe hela zinazostahiki kwake. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini tupo hapa kwa ajili ya kuongea wachezaji wale ambao Yanga Sport Club wanaweza kuwatema. Yanga Sport Club wameweza kuongea tetesi kubwa kuhusu ili waweze kusajili wachezaji wa kimataifa na wachezaji wengine wa ndani, lazima kwanza wawateme wale wachezaji ambao wanastahiki kuondoka katika klabu ya Yanga Sport Club. Habari hiyo inasomwa na FABIDIGO wa Vumbua TV, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO. Katika habari hii hapa imekuwa ni vile kwamba Yanga Sport Club ikiongelewa na benchi la ufundi kupitia mtu mwongeaji wao Anthony Lucas kuongea ya kwamba yani Yanga Sport Club inatarajia kufanya makubwa mwaka huu, ikiwepo tetesi za usajili ambazo dirisha lilikuwa bado halijafunguliwa na bado halijafunguliwa. Zote hizo ni tetesi kwamba inawezekana mchezaji fulani akasajiliwa na Yanga au na Simba nao hivyo hivyo, lakini sasa ambacho kipo ndani ya klabu ni kitu kile cha kuangalia wachezaji wa aina gani ambao wanatakiwa waje Yanga na wachezaji wa aina gani ambao wanatakiwa waondoke Yanga Sport Club. Habari hii imekuja pale ambapo Vumbua TV ikifuata Yanga Sport Club kuongea nao na wakisema kuna wachezaji hao ambao wanaweza kutemwa, lakini katika wachezaji hao wanaweza kutemwa kwa sababu ya viwango vyao na wengine umri wao, kama walivyosema Yanga Sport Club kwamba wanaweza kuwatema wachezaji wale ambao ni mapro wa Yanga, afu na vile vile na wale ambao ni viwango vyao vimeshuka, yani walisajiliwa Yanga ili wacheze Yanga, lakini viwango vyao havistahili sasa hivi kucheza Yanga Sport Club, wakatafuta sehemu zingine. Wachezaji hao wanaweza kuongelewa na Yanga Sport Club kwamba watatemwa ili wawapishe wenzao wenye uwezo ili waweze kuja kucheza Yanga Sport Club. Ndugu wasikilizaji mnaosikiliza na watazamaji wa Vumbua TV ambao mnatazama Vumbua TV, hao wachezaji wametamkwa kwamba kwa sababu ya kutemwa kwao, akiwemo wachezaji wengi ambao wakitajwa na Yanga. Mchezaji mwingi mmojawapo akiwa anaongelewa sana kutemwa ni mchezaji David Molinga. Unajua David Molinga alitemwa dirisha dogo, lakini akaitwa tena aje Yanga ili acheze Yanga Sport Club na aendelee kucheza Yanga Sport Club baada ya kuona striker hawana. David Molinga alijaribishwa kutemwa dirisha dogo, lakini akaja kuitwa tena, tukaja kushangaa David Molinga yupo tena Yanga, wakati habari zilivuma ya kwamba huyu aliletwa na Papa mwenye za hela, lakini hakuna kitu chochote anachokifanya. Lakini David Molinga baada ya kufanya hivyo akarudishwa tena Yanga Sport Club ili aweze kucheza, lakini sasa dirisha kubwa litafunguliwa na David Molinga yupo njiani kutemwa. Sababu ya kutemwa kwa David Molinga, wanasema kiwango chake sio imara sana kusema ataweza kucheza Yanga miaka mingi, na alicheza Yanga kwa sababu ya kuhisi kama anaweza kucheza Yanga, lakini kiwango chake ni kidogo. David Molinga ndio atafute klabu nyingine. Habari hiyo imekuwa imebamba sana na wachezaji wote ambao wametajwa kama Kevin Ondani, wanasema umri umemtupa mkono, anaweza kutemwa. Vile vile mchezaji kama Balima, mchezaji kama Biglimana, Sibomana, not Biglimana, Sibomana, huyu anatakiwa atemwe naye kwa Patrick Sibomana sababu ya kiwango chake. Baada ya kuja Morrison yeye anaonekana hana namba. Kwa kuna mapengo hayo yanatakiwa yatemwe Pale Yanga Sport Club ili waweze kupata wachezaji wa aina nyingine tena, ili waweze kupata wachezaji ambao wataifanya Yanga iwe klabu ya kutisha. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.